Kwa huzuni kuu, tunatangaza kifo cha ghafla cha Martin Mbae, ambaye alifariki dunia kwa njia ya kusikitisha siku ya Jumatatu, tarehe 24 Februari mwaka 2025, baada ya kugongwa na basi la shule alipokuwa akivuka barabara ya Waiyaki Way. Marehemu Martin Mbae alikuwa mfanyikazi mwaminifu na mwenye bidii katika kampuni ya Mama Shiro Diwaraso Garbage Collection. Familia, marafiki na wote walioguswa na msiba huu wanakutana kila siku nyumbani kwa Mama Shiro, eneo la Corporation, kuanzia saa 12 jioni ili kupanga na kusaidia familia katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Pia kuna mchango unaoendelea kwa ajili ya mipango ya mazishi, ambapo michango inaweza kutumwa kwa dada yake marehemu Catherine Mbae kupitia namba ya M-Pesa 0708 870560. Nikirudia tena 0708 870560. Mazishi ya marehemu Martin yatafanyika nyumbani kwao kijijini Kiria, Chogoria, siku ya Ijumaa tarehe 7 Machi mwaka 2025. Baba yake marehemu alikuwa na haya ya kusema. Kwa majina anaitwa Daniel, na hii siku ya leo tumekongamana hapa kwa Madam Washiro, na tukiwa hapa tumekuja kuomboleza mfanyikazi wake mmoja aitwaye Martin Mbae. Rambirambi zetu ziendee familia ya Martin Mbae, tukisema pole sana kwa familia. Na nimepata nafasi ya kuongea na baba Martin na niko na yeye hapa, pengine ataniambia mawili matatu. Pengine baba Martin, ukianza tu kwa jina lako, unaweza nielezea Martin alikuwa aje kama mtoto mdogo?
Martin alikuwa mtoto mzuri na ni pole sana sababu mmepoteza mtoto wa maana sana.
Pole sana.
Ya.
Pengine ukituambia majina yako.
Majina yangu naitwa Wilfred Mbae. Ya.
Naelewa Martin alikuwa mfanyikazi wa mama wa Shiro, na pengine ungetuambia habari za Martin, ni nini kiini cha Martin kutuacha na habari hizi zilikufikia aje?
Kiini kia Martin kutuacha, alipata accident na gari ya shule. Ilinisikia uchungu sana kuona mtoto mzuri wangu amesaa tuacha.
Pole sana baba Martin, hatuna kutoka kwa Kifagio team tunasema pole sana, rambirambi zetu acha ziende kukufikia. Na umetuambia kuwa Martin alipata ajali, aligongwa na basi la shule. Ukatuelezea maybe nini mmeongea na hiyo shule, wamejaribu kufikia familia mkaongea, ama tunapanga kwanza mipango ya Martin, kwanza tumpumzishe, na kutoka hapo mtaendelea kujadili maneno hayo.
Kusema kweli hakuna maneno tumeajilia nao. Tumesema sana kwanza tupange mpango wetu, mwili ipumzike kwanza. Hiyo maneno ingine tutakaa chini tuongee baadaye.
Na kwa kiufupi pengine Martin alikuwa na familia?
Martin ako na familia, ako na mtoto mchanga ameacha. Na sasa alikuwa anafanya kazi ajilishe mtoto wake. Sasa naomba tu kama kuna mtu mahali anajitokeza mahali pale anaweza msaidia, sababu umri yangu sa mahali imefika sasa siwezi waenda kutafuta kazi nisaidie huyu mtoto wa Martin ameacha. Ni mjukuu wangu.
Kweli kabisa. Tunasema pole tena, tunasema pole sana, tuko pamoja na wewe katika wakati huu mgumu baba Martin. Na maybe jambo la mwisho ungetaka kuambia Wakenya kwa ujumla, jambo moja la mwisho.
Ningependa kuambia Kenya jambo la mwisho, yeyote ule ako na nguvu angeweza kusaidia huyu mtoto, anajitokeza tu.
Sawa, asante sana baba Martin. Mtazamaji, tukiangalia upande wetu mwingine ni kwamba Martin alikuwa na familia na ako na mtoto ameacha nyuma. Na wito wa familia kama tulivyosikia kutoka kwa baba Martin ni kwamba hana nguvu za kusaidia huyo mtoto kwa sasa, na anaomba mtu yoyote yule mwenye ako na nguvu Mwenye anaona kuwa at least Martin hakuenda kuiba kuprovidea mtoto wake. Martin alienda kufanya kazi na alifariki katika akiwa kazini. Kwa hivyo well wishers wowote wale, ukiwa popote pale, tunaomba kama uko na nguvu ama uko na roho ya kujitolea, tuone pia mtoto wa Martin akijikuza kimaisha. Asanteni sana.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.